Pigwa ndefu.
Kiwale nyosha.
Subiri kwanza, kilivyopigwa ndefu imekuja moja kwa moja
Nyosha.
Anyoshe nini?
kwa mabeki.
Anyoshe.
Umeona kapigwa pasi
Anyoshe nini?
Unajua Kiwale anapindisha, Kiwale
nzuri, tumefungwa. Inauma.
Kiwale unapindisha nini?
anapindisha. Wewe unapindisha, nyosha moja kwa moja.
Anakuambia anapindisha. Anyoshe nini?
Viongozi wa Simba wanatudanganya kwa sababu watu 60,000 saa 6 sasa hivi hatuna uhakika kurudi. Kumbuka kuna watu wametoka Manyara, Dodoma, wapi, unajua wametuaminisha kwamba leo Mwarabu atoki.
Arusha.
Sasa kwani anacheza ni kiongozi au anacheza ni mchezaji?
Mtu wa kwanza kabla mchezaji ni kiongozi, na amenishawishi kiongozi. Achana na kwamba mimi nakuja kila siku.
Najua
Wengine ambao wametoka mbali, jiulizeni hapo. Unajua sisi hatutaki kulaumu Kibu, Onana, sui nini.
wachezaji wameplay part yao.
Viongozi, mechi inabidi ishe hapa nyumbani. Kwa nini watu waingie na viti 80 wameingia navyo wamekalia kule National?
Target ya Simba ilikuwa ni nusu fainali. Baada ya matokeo ya leo, bado safari yenu mnaiona kweli matumaini yapo?
Safari ipi?
Wapi? Sisi ni Mwakarobo.
Safari ya wapi?
Yaani tumekubali ile jina letu Mwakarobo,
Vipi? Mwakarobo tumekubali
Kwamba
tumelikubali fresh.
Mwakarobo.
nyinyi mmelikubali jina lenu la
Ni Mwakarobo.
Mwakarobo.
we.
Sasa wewe utabisha?
Utaongea nini?
Kwani Cairo Nyamwezi kwenda kupindua meza kibabe?
Wewe unaenda kufunga Mwarabu kwake?
Miujiza ya Mungu.
Meza kibabe ipi? Labda meza ubebe kichwani.
Mchukue majamvi yale mnaondoka nayo.
Nakwambiaje?
Kwanza viti tu.
Hatuwezi kutoka kwa Mwarabu kwake.
Viti tu. Viti vilivyotolewa vile.
Wewe Mwarabu unamfunga dakika 10 unamfunga ya 15 kwa rudisha goli. Mwarabu ukishamfunga tu anakuwa na hasira, goli anarudisha. Yaani sisi mpira
Mpira mmecheza, lakini
Timu yetu kabisa ile.
tumeprocess mwanzo mwisho. Kilichotushinda sisi goli tu.
Pistau hamna kitu kabisa leo. Da.
Mwanzo mwisho, yani mwanzo mwisho Mwarabu tumemfunika.
shida iko wapi kwenye kupata goli?
Yaani mpira tumecheza, lakini kuna shida moja.
Shida ipo kwenye shida. Unajua kwa nini tumeshindwa kupata goli?
Ngoja kwanza
Kwa sababu miundo mbinu.
Ni nje ya uwanja.
Viongozi wetu sisi hawana roho mbaya.
Viongozi hawana roho mbaya. Yes. Hapo umenyosha.
Viongozi wakishakuwa na roho mbaya tu, kwisha. Sisi kila mechi roho mbaya
Roho mbaya kiaje?
Roho mbaya inajulikana kwenye mpira.
inajulikana kwenye mpira. Football ina vitu vingi. Football inatakiwa uweke kila kitu ambacho unajua hichi kinaletea ushindi. Sio mpira unachezwa nje na uwanjani.
Wape siri viongozi kwamba
Wawe na roho mbaya.
Viongozi wanajua roho mbaya inajulikana
roho mbaya ipi hiyo irudie.
Unajua roho mbaya?
kwenye mpira. Roho mbaya, mpira unaanza kuchezwa
Akiwale.
Msikitini tunamwamini Mungu, kanisani tunamwamini Mungu.
nyumbani, msikitini.
Ndiyo.
Ukiingia kwenye mambo baa wapi kwenye mpira, Mungu hayupo.
Unamwamini Mungu.
Katika mpira una
Mpira ni roho mbaya.
Hapo naongelea ya kutoa sindano golini au?
maeneo matatu: backline,
Subiri.
Ndio maana yake. Wewe unadhani nakuaje babu?
midfield na forward. Unahisi ni eneo lipi limewaangusha
Sisi hatujaangushwa na wachezaji, sio beki, sio midfielder, sio nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Na unajua kwa nini nikazungumzia maana ya roho mbaya?
nje ya uwanja kivipi? Ndio.
Mpira unachezwa uwanjani, mpira unachezwa benchi la ufundi, mpira unachezwa mtaani. Simba ina wazee. Kwa nini wazee wameshindwa
Na wazee
Mbona wazee waliahidi kwamba wanafanya kazi
kuplay part yao?
sasa wazee maana yake tayari ni waongo.
yao vizuri?
Hawajafanya kazi yao.
Wenda walipwi.
Wewe Mwarabu anakushinda.
Baba amezidiwa.
Mtu ana ngozi nyeupe yule kazoea madawa kuchoma na sindano tu, lakini mwenye ngozi nyeusi ana kila aina ya mbinu.
Hawalipwi. Hawalipwi wale.
Mwenye ngozi nyeusi ndo mtu wa kwanza kubuni vitu vinopaa angani. Mwarabu ndo mzungu na Mwarabu akakiiga, ndo akakifanya wao kuwa sayansi, lakini mwenye ngozi nyeusi ndo kakigundua. Kwa nini sisi tunashindwa kukitumia? Wanakitumia Waarabu. Sisi tunafeli. Viongozi wa Simba hawana roho mbaya. Weke roho mbaya. Mbona uongozi upo, tumeuamini, kama tumewapa nafasi viongozi, tumewachagua wenyewe. Weke roho mbaya tupe furaha sisi.
Unahisi kwa mechi hii unamlaumu nani?
Viongozi, wachezaji wameplay part yao mwanzo mwisho, tumeshindwa kuscore tu.
Tumekwambia ni viongozi.
Unajua kwa nini tumeshindwa kuscore?
Ndio.
Sababu gani?
Kwa sababu tumeshindwa kucheza mpira nje ya uwanja. Leo hatujaanza na striker.
Kumbe nyinyi mnategemea nje ya uwanja lakini
Mpira ndo una vitu hivyo vingi tunategemea ndani.
Wewe mpira una vitu hivyo mpira.
Kwa nini wachezaji wamefanya kazi yao? Leo utamlaumu mchezaji gani kama Kibu Denis ndo man of the match?
kawaka.
Kibu Denis unamuona kama Messi.
Tamlaumu nani? Baba kalisa.
Kibu Denis anaweka mpira kifuani, anamtia mtu kanzu, unasema yes, ka play part yake, kacheza mpira mzuri, lakini kwa nini kashindwa kufunga? Kwa sababu mpira nje hujachezwa.
Mimi mchezaji.
Waarabu wale wamecheza mpira nje na ndani. Kwa nini wamekuja na mapipa kila kitu cha kwao? Kwa sababu gani? Wewe unajiuliza nini kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu wanajua kuna mpira wa nje, achana na ndani. Ungekuwa naamini kwamba mpira ni uwanjani tu, mpira dakika 90, mpira kuuchezea tu, wasingekuja na vitu vyao. Yaani ni akili ndogo tu mwandishi atakao utumie. Unatakiwa ufikirie tu kidogo. Kwa mapipa aliyobeba maji kila wamekuja mpaka na futari zao kwa sababu wanajua.
Viongozi wa Simba wawe na roho mbaya.
Neno moja kwa viongozi, neno moja.
Wawe na roho mbaya.
Wawe na roho mbaya.
Tunachokitaka si viongozi waweke roho mbaya.
Hatusemi ni wabaya. Wawe na roho mbaya.
Roho mbaya tunahitaji kwa viongozi. Viongozi weke roho mbaya tupate ushindi. Na akiweka roho mbaya ya zaidi, tunaenda kupindua meza kule.
Simba sasa hivi viongozi hakuna mwenye roho mbaya.
Kiwale, hivi bado tumaini la nyinyi kuingia nusu fainali au unasema kwamba ndo ile mmelikubali jina lenu rasmi kwamba nyinyi ni Mwakarobo FC?
Wote wanacheka cheka. Ngoja nitafute maji mimi.
Wakiweka roho mbaya tunaenda kupindua meza kule. Wakiweka roho mbaya kwa Mwarabu, sisi tunaenda kila kitu cha kwao tunaenda kutumia.
Mbali na roho mbaya, kikosi kipo.
Kwa nini wao hawatumii vitu vyetu?
Mnataka muondoke na vya kwenu eh?
Na vya kwetu na sisi tuende navyo kule, wanatushinda nini?
Lakini nyinyi mna ndege za kukodi sasa, viti hivyo haviingii, unajua.
Madege hapo kibao hapo, kwani mama afikia na baya? Mama anatoa ndege hata 3, 4, 5 akiamua.
Leo mweke.
Tunashindwa kuongea na mama. Mama ana baya, mama kaekeza kila kitu kwenye michezo.
Umeona?
Kwa maelezo yako, lakini unasema kikosi hauna. Kwa hivyo unasema viongozi wakiongoza roho mbaya mnapindua meza. Kwa hivyo kikosi mnacho hamna?
Kikosi kipo, dakika zote mpira tumechezea sisi. Mwarabu leo alikuwa anatamani mpira uishe, lakini ana goli moja ndio alikuwa analilinda. Mwarabu kapaki basi. Leo namba 9 akaja kucheza namba 5. Which? Kwa sababu gani? Roho mbaya ndio alikuwa anaitumia. Wamekuja na kila kitu chao kwao, wametuwini. Umeona? Si kwa nini tunashindwa kwenda na kila kitu chetu kwao?
Kiwale, umemwona Saido Ntibazonkiza? Watu wengi kama wanasema kwamba Baba Kalsari pia kama alikuwa kila muda anapoteza mpira, watu wanasema bwana, kitu gani hichi? Unahisi dirisha dogo ni sahihi kwa huyu Baba Kalsari ambaye yupo Simba Sports Club sasa hivi?
Hatuwezi kumtegemea Saido dakika 90. Hicho kitu kiko wazi. Saido dakika zake 45 kashachoka. Mpira anajua, anajituma, lakini tunaangalia pulling.
Kazi na umri.
Kazi na umri. Pulling. Hawezi kupush vitu vyote muda mrefu. Umeona mwanzo kacheza mpira mzuri, lakini kipindi cha pili unaona Saido yule anatakiwa atoke mapema. Baba Kasari unaona kabisa huyu anatakiwa atoke mapema. Kwa kocha anatakiwa angalie vitu vidogo vidogo tu pale. Move, toa huyu, weka huyu, toa huyu, weka huyu. Wachezaji tunao. Watoto wadogo tunao nje. Messi wa Bongo tunaye Chasambi anaweza kuprocess mipira akabadilisha mchezo kabisa. Lakini unaona kabisa yani
Huenda viongozi hawakuelewi unavyomaanisha nje ya uwanja kwa msisitizo. Hebu lidadavue ili wakuelewe, unaweza ukasaidia.
hakuna. Sikiliza dadangu. Mimi nimecheza mpira mpaka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo naelewa hivi vitu. Wewe ukiingia uwanjani tayari umeshatengenezwa vizuri. Unacheza mpira tayari unajiamini, una confidence, unajua leo unaenda kushinda. Kiongozi yoyote wa mpira hakuna asiyejua mpira kucheza nje.
Utengenezwa vipi? Utengenezwe vipi?
Kiwale. Tumalize na hili hapa. Kesho Yanga dhidi ya Mamelodi hapa. Unamwona wapi mtani wako?
Akicheza vizuri anashinda. Yanga ana kikosi. Hakuna mtu ambaye ajui.
Mimi siwezi kumwombea dua nzuri.
Yanga, mimi namuombea dua nzuri ashinde, atangaze nchi tuende mbele ya safari. Siwezi kuweka si Yanga asishinde, sio ajifanyaje.
Wataanza kutuzodoa mtaani.
Yanga ashinde, kama sisi tumeshindwa tumeshindwa tu. Kwa nini nimuombea ashinde? Kwa nini sisi leo tumeshindwa kushinda? Tungeshinda sisi na wao wakishinda tunaitangaza nchi. Kwa nini leo nimuombee timu tani afungwe? Kwa sababu leo mbaya gani hiyo naiweka kwenye mpira? Huu ni mpira tunadunda dakika 90, akishinda safi, acheze mpira mzuri mtani asogee mbele.
Amshapumua mtaani wanasema hivyo eti.
Mpira kwa hivi, sisi ni watani, wakishinda wao lazima maneno yawepo, lakini kuna nafasi ya Mtanzania. Nafasi ya Mtanzania tutaiweka kama Watanzania. Tunampa nafasi mtani aende mbele ya safari. Pointi zikija ni za Watanzania. Pointi zikija ni za Watanzania. Pointi zikija za Mtanzania, kwa sisi Watanzania sote tutakuwa tunafanyaje? Tuna feel proud kwamba yes, this is Tanzania. Hii ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa vitu vidogo vidogo mtani akiscore aende. Mimi namwombea dua. Kesho nitakuwa mapema na nitashangilia. Mtani ashinde asogee mbele.
Eti utaongeza hamasa.
Itaongeza hamasa mwaka ujao mtani akipita mwaka ujao sisi, mimi nakwambia viongozi wataamka. Tutashinda mpaka finali tunaingia.
Basi mimi nikushukuru sana Pole kwa matokeo.
Mimi nashukuru sana. Asante sana.
Haya.